Ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, gusa watu wako. Somo langu linaitwa hivi: Mungu ni Mungu anayethibitisha neno lake kupitia mtumishi wake au nabii. Mungu ni Mungu anayethibitisha kwa namna za aina mbalimbali neno lake, ahadi zake alizoahidi kwa njia ya neno la Mungu. Ni anathibitisha. Anathibitisha hata maneno ambayo watumishi wake huwa wanayasema. Ni Mungu anayethibitisha kila neno ninalolisema nikiwa nimesimama hapa. Wewe utakuwa makini sana kulifuatilia lile neno ambalo hapa nikisema kuna watu wawili au kuna watu watatu wanakwenda kuinuka, watu wanne au watano wanakwenda kuponywa. Wewe uwe unaiona hii, ili neno ni la kwangu, nimeambiwa mimi hapa. Shetani tunakupola, shetani tunakunyang'anya. Kama nguvu yako ipo kwenye hela, tunakuporomosha kutoka 100% tunakupeleka 0.0 kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye juu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Mimi pale ndio nikapata ufunuo. Nilipoona nimepata hela tu pap fulani hivi, nikasema sasa wewe hela, sikiliza, shetani awe chini yangu, si anajivunia hela. Sasa ninaweka kwenye chini ya viatu vyangu. Kwa mimi ukinipekua kwenye viatu msinikabe. Ninatembea na hela ya maana. Naweka chini, sio nishaacha. Yaani mifukoni, kuweka mfukoni. Si unasikia kwamba huyu ashawekwa mfukoni yule. Unanielewa? Sasa mimi nimetumia ufunuo wangu wa kuhakikisha kama anayenitisha ni hela namweka chini. Tuone kama atanitisha. Weka jina la Yesu. Jina ulevi weka chini. Hapo pale juu andika Yesu Kristo ni mkuu kuliko ulevi. Tatizo ni ugonjwa. Andika, chukua karatasi tu. Andika hivi: ewe ugonjwa ni mdogo sana. Alafu kukuonyesha kuwa ni mdogo, ninakutaja chini, alafu pale namweka Yesu kwa ukuu wake. Ni jina, yote ni majina yale. Alafu weka chini hapo. Alafu tembea. Na mimi ndio nakwambia nikikuombea leo, nenda kamtafute daktari wako akupime. Alafu kesho unakuja hapa unatuambia daktari unayemwamini wewe ameenda kunipima. Yaani wewe hapa nikikuombea ninakuwa nimekuombea matatizo yote. Sijui umekuja hapo na ukimwi, ni katatizo kadogo, una malaria, una kansa, una corona. Usiogope. Usiogope. Paka hapa tuje kujenga imani. Umejengeka. Wafalme wa Pili mlango wa 7 ule mstari wake wa kwanza. Biblia Takatifu inasema hivi:
Elisha akasema,
Elisha nabii wa Bwana akasema,
lisikieni neno la Bwana.
lisikieni nini?
Neno la Bwana.
Neno la Bwana,
Bwana asema, alikuwa
ambaye mfalme alikuwa akimtegemea,
akitegemea mkono wake.
akitegemea mkono wake.
Akamjibu yule mtu wa Mungu
Akamjibu yule mtu wa Mungu, mwambie mwenzako unajibu nini moyoni mwako hapa sasa hivi kwenye hili neno.
akasema,
Usije kanisani kusindikiza wenzako, ni mwiko. Yule akida akasema, tazama,
tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni,
kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je,
je, jambo hili lingewezekana?
jambo hili lingewezekana?
Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako
Akamwambia, angalia, wewe kwa kumebisha utaona hicho chakula kwa macho, na watu kesho masaa kama hayo utayaona kwa, na utaona hayo yote akitendeka kwa nini?
macho kwa macho, lakini hutakuwa.
Na mimi nasema kesho saa 7. Yaani ukiwa hapa kesho saa ngapi?
Sasa
Naweza kusema mchungaji, unajua sina hela, yani sina kitu. Unakuwa umekuja hapa kudimba, umekuja hapa kukaa na kusikiliza. Na ndio maana nimekuambia hapo, weka cha kwako saa 7 kesho na dakika 21 na kuendelea.
Amen.
Sijui utakuta uko kazini au ofisini au ibadani, mimi nitanikutia nikiwa mlimani, Bwana akitupa uhai. Lakini nakwambia kesho majira kama ya saa 7 na dakika 21 Mungu wako ataonekana.
Amen.
Mungu wako muonyeshe pale pale kwenye bodaboda, muonyeshe, muonyeshe Mungu. Yaani tafuta kuwa ni watu tofauti na wao mpaka waseme tunaokoka safari hii. Pale pale kijiweni waonyeshe, yani hangaika, furukuta, mwambie Mungu, hapa hapa Baba, hawa hawawezi kuokoka. Yaani usiponifanya mimi niwe ishara kwa hawa, hawawezi kujua utamu na uzuri wako. Nataka mimi hapa Bwana, sio kwa ajili ya utukufu, kwa ajili ya utukufu wako. Hawa wajue wewe Mungu unafanya vitu gani. Wewe ukiwa upande wangu umesema hakuna kitakachokuwa juu yako. Mbona vingi vinakuwa viko juu yako? Vinakuwa viko juu yako. Ewe na wewe ni mlokole, viko juu yako yote. Aimani Bwana yuko upande wako, upande wangu. Vilivyo juu yako na viporomosha. Vilivyo juu yako sio halali kukumiliki. Poromo! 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 Hiyo imekuwa hiyo. Mateso na manyanyaso imeisha. Manyanyaso ya hisia na mawazo imeisha. Kununia na kuona mbali. Kesho saa 7. Kesho saa 7 Mungu ninayemwabudu na kutokea katikati ya msimu huu asiye na kodi ndiyo inatokea, asiye na ada ndiyo inatokea. Tena nimeyapa mapepo, yani option kwamba yani ninaanzia sasa hivi ninaposema, na nimewapa nafasi hapa katikati, yani kesho saa 7 kama kuna pepo ambalo litakuwa bado limekung'ang'ania na kuambia kufa na life, hata likifia ndani yako tunachomoa maiti pepo. Maiti pepo litatoka likiwa limekufa ndani yako. Haliwezi likakaa ndani yako eti likuwekee limitation, kizuizi cha neno hili. Lolote litakalosimama likuwekea kizuizi kwenye ulimwengu wa roho, ninatuma malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Mungu washughulikie kwa jina la Yesu. Kutoa sadaka yako. Kuna namba zinapita hapo. Kuna namba zinapita hapo ambazo kwa hizo unaweza ukatoa sadaka yako pia kuonyesha na wewe ni mshirika wa kanisa hili au wa imani hii katika jina la Yesu Kristo.